Uvira News TV, multimedia service kwa ajili yako.
Tunashukuru kwa ndugu yetu David Mgozi ambaye alianza na shukurani. Watu wa Uvira namshukuru, mumpigie makofi. Watu wa Uvira wengi hawana sanse ama tabia ya kushukuru. Kila kitu ni kibaya, kila kitu ni kibaya, kila kitu ni kibaya. Lakini yeye amefika na kuona kwamba kabisa kuna azimio imechukuliwa na meya anastahili hizo shukrani. Na wewe tunasema shukrani kwako. Alisema habari ya taksi ya mairie. Hapana, kuna wakati mko na confondre taxe za mairie na taxe za province. Mairie hawezi kulipisha mara mbili kwa kitu kimoja. Lakini hapa mjue kuna kitu kinaitwa kwanza kodi. Ile kodi inatozwa na DGI. Kisha kuna taxe zingine za DPMR et ya des provinces. Province naye angali anatoza taxe zake umu umu. Na zile pesa hazipitiaki kumeri, zinapanda zinaenda Bukavu. Zinatiwa kumakonti kukadeko na zinaenda Bukavu. Na moja wayo ndio ile tuliambia Feke lilomba kwa gouverneur, kwa hii taxi ya petrol utusaidie tujenge amo barabara. Na ndio gouverneur akasema hii moja na iweka kwa ujenzi wa barabara route Mwami. Sasa mtu akiona tu analipisha kodi anazania, kwa mfano taxi ya Transcom ni taxi ya serikali ya kwenda ARD province na mengine. Na kwanza kuna zingine alihusisha na watu wa Sefuma ndio wako wanazilipisha sasa. Maana yake aliona watu wake wa kazi wa hygiene wa nani hawa maximize ma recette, akaziuzishia masosiete fulani wakampatia franga cash, kisha anawaambia mwe mwende mlipishe sasa. Donc ni contrat wanafanya. Ya pili, yafaa ujue wewe raia, yafaa ujue wewe raia ya kwamba mairie haiwezi kutumika kama hakuna tax. Leo nimeshafika hapa, ningeenda kwa mtu yeyote aniwekee essence nikuye hapa. Nimekuja hapa kwa ile pesa ya tax. Mkiua mtu mweye babiana na kumchoma, ni tax yenu ile ya makala na nini ndio itaenda kumzika. Mnazania mnamkomesha, kumbe bale kule patakuya, oh, huku baliua mtu msongo. Mimi naenda natuma watu maire de la village wende, anafika kule chef, sanduku hakuna, chef hakuna blanketi. Naambia mkamate deni pale, mnakuya kwa ode atalipa ile ile taxe yako. Hiyo ni masomo makubwa sana. Mlijua tulipewa mairie muhali gani? Tulipewa mairie, hatukupewa hata kalamu wala karatasi, hatukupewa kiti. Lakini kwa neema ya Mungu leo tuna kiti, tunakuwa na magari, tunakuwa na mapikipiki. Ni kwa sababu ndio maana tunaambia vijana, hamutaendesha nchi vizuri kama muko walevi wa uzinifu, wa bangi na kadhalika. Hamoni kama ilikuwa défi walitulancer. C'était un défi. Lakini tunawaprouver que nous sommes capables de quelque chose. Maintenant leo mairie yetu inajulikana kimataifa, kitaifa na hapa kwetu. Donc tunajisifia kwa hilo. Na hiyo ni ile 100, 500, 200, 300. Na ndio maana wakati nyinyi mnasema hamtalipa tax, hamutakomesha kiza, mnakomesha mairie yetu. Nyinyi wenyewe mnajikomesha. Mimi nitaenda kwa ule bwana atanipatia mwele period $200 nitakula. Ikiisha naenda kwa mwingine nisaidie ile ninakula. Mais mairie haita fonctionner. Mnajua leo kwa mfano tumedeployer basoda na mapolisi. Unajua tunalipa ngapi kwa chakula? Kila mwezi kwenye kuko point show. Ulisema baliiba hapa kwa Katoni kwa sababu point show ilikuwa pale hakuna. Ilikuwa isha isha. Tunasema muikale chakula hakuna. Lakini leo mairie inanunua chakula.
Na kila magharibi inapaswa kuwagawia wasoda na wapolisi kote walipo ile chakula. Hizo ni franga za taksi. Sijui kama mko mnaelewa. Mmoja alisema, wewe unaona huyu bwana kisa anamalizaka franga. Alienda Kinshasa kwa franga ya mataksi. Nilikuwa Kinshasa kwa franga ya VNG. Hamuna meri ya kunilipia taksi ya kwenda kule, hamujawa nayo. Ile gari niko natumikisha ni gari yangu propre. Mimi nalala mnyumba yangu propre. Kama ningelipisha dolari, ni dolari ngapi kwa siku gari, president? Ni 100 dolari. 150. Sasa mungelipa ngapi? Fois 26, fois 12, fois 300. Kama ni kidogo ni 90,000. Ni 90,000. Ba contrôleur ya mabije ba yuko pale. Est-ce qu'il paye ce car là? Ile gari yangu hawailipi. Inatumikia leta. Nasema wazee walisema hivi, una uwezo uende kwanza utusaidie mpaka huyu mtoto azaliwe akomale, umufikishe pazuri, ndio sasa utatoka. Lakini mtu anasema liko pale anatembea tembea tu, ni kukula franga yetu. Huko franga ngapi pale? Juzi wenye walikuwa mu assemblée ya Kopek baliwaambia bilani ya ngapi? Mamilioni. Sasa pale waniko na recette gani? Patrimoine ya Kopek yenyewe ni mamilioni ya madolari. Kama ni kuiba utaenda kuiba 10,000 kwa kuiba mamilioni. Donc watu tuwe kwa kweli, na kushukuru ndugu ambaye ulianza na kushukrani kwa sababu ile vitu iko navunja moyo.
Uvira News TV, multimedia service kwa ajili yako.